Yesterday tulikuwa tunaongelea about kujenga, yeah, then we were asking like challenges gani ambao wao ushaipitia na kujenga kitu kama hiyo. So people are giving their personal opinions, zile challenges ambao wamepitia, venye wazazi wamewaosha, venye masiblings wamewaosha, venye mafundi wamewaosha. So then someone asked a very, very, very interesting question hapa, QS and BQ. So most of you hamjuangi, hamjui QS ni nini na BQ ni nini wakati unajenga. That's why unapata fundi anakuwekea mabudget zingine zenye hakuna from start. We kila siku ni pesa pesa pesa, kwa sababu haujui. So QS na stand for quantity survey, then BQ na stand for bills of quantity. So kitu ambao mjui, watu ambao hawajajenga, wacha niwachanue kidogo, even though I don't have that knowledge. Ma engineer ambao wako hapa na ma architects na ma structural na ma electrical mechanical engineer wenye wako hapa watatuchanua. Kuna a lot of things that zina involve wakati unajenga, so ina depend na nyumba gani unajenga. Kuna nyumba ingine simple, yani kama ile sema kama ile ya Zeki, ile ya Zeki haihitaji hizi vitu mingi sana, kwa sababu ile tu mjamaa atakwambia hapa leta ngiriso tatu na atakupigia hii na akoshua itananio, kwa sababu haina vitu mob. But sasa ukipata tena nyumba ingine yenye iko na floor moja ama mbili ama tu ni chini, but unataka ikuwe ni ka bungalow hivi, hivi vitu zinakuanga mob, au utakuja ka gorofa ka floor mbili tatu, vitu zinakuanga mob. Kwa hiyo kwanza hapo kuna kuanga na architect. Architect ni mwenye atakuchorea hiyo nyumba. Yeah? Architect atakuchorea hiyo nyumba. Architect akishakuchorea hiyo structure, after hiyo structure unaichukua unapeleka kwa city council for approval na nini na nini. Okay. Ukishachorea hiyo structure, sasa uko na hiyo paper, sasa bado hujapata permit yako ya kujenga. Wewe umeshachorewa tu structure peke yake. After hapo sasa kuna kitu inaitwa bill of quantities. Sasa bill of quantities hapo ndo sasa structural engineer anakuja, mtu ambaye atakwambia fanya hivi. Hapa kuanzia kwa pillar down utachimba kiasi hii, itakuchukua mawe hii fulani, itakuchukua simiti hii fulani, then hapa katikati kwa walls na nini itakuchukua mawe na simiti na nini na nini, then hapa kwa ukuta itakuchukua, yani yeye anakupeleka na hiyo process sasa hiyo ya kufanya inaitwanga shelling, shelling only, yeah. After hapo sasa kuna mtu mwenye atakuja sasa wa mechanical engineering mwenye ambaye atakwambia sikiza hapa sasa, hapa chini wakati unajenga foundation hapa kuna pipe za sewage zinapitanga ni hii size. After hapo kuna pipe za kwenda kwa choo utatumia ni hii size. Kuna pipe za kama unatumia maji moto na baridi, kuna pipe za maji moto different na maji baridi hazikuangi the same. Kuna pipe za sink, kuna pipe za maji fresh, kuna pipe za maji za yani huyo ndo mtu atakupeleka na hiyo process yote. Huyo ndo mtu atakwambia yani as in hizo vitu zote zitakukost pesa ngapi mpaka structure yako ishe. Then after hapo sasa kuna yule sasa mwingine sasa yule wa electrical engineer. Electrical engineer sasa ndakwambia hapa utatumia waya hii na hii na hii, hapa kwa sewage, kwa switch unatumianga hii na hii, pale kwa mataa unatumianga hii wire size hii na hii cables urefu gani, hapa kwa hii utatumia hii na hii, na bado ndio mwenye atakwambia mpaka anything to do with hizo ma switchboards hizo ma socket manini ma circuit breaker, huyo sasa anataka yote, yeah? Na bado hapo kuna mtu bado mwingine mwenye sasa atakuja bado ni I think ni mechanical engineer mwenye ambaye atakwambia sasa vitu kama machuma ya chuma utatumia chuma kama ni madi 16 madi 18 kutoka kwa foundation na nini. So there are a lot of things zina happening. So after hao watu wote umeshapata hizo bill of quantity zao, ndio sasa unarudi sasa kwa surveyor, kwa quantity of survey, no, quantity surveyor. Sasa huyo kwa quantity surveyor sasa ndio sasa anaunganisha hizi nanio zote hizi history zote na hesabu zote za hao majamaa. Sasa ina nakupatia sasa final report kuwa unaona bill of quantity yako yote kuanzia floor mpaka umalize first floor, hii ndio pesa itachukua, kwa sababu ashapatiwa hesabu yote na hawa wasee. Kwenda second floor, hii ndio hesabu itachukua, kwa sababu second floor inakuanga cheaper than first floor. Unaona? So but kama nyumba yako ni ya chini, nyumba yako ni ya si very complicated. Unajua ile Kenya yetu pia kuna mtu mmoja Kinuthia ako pale atakufanyia kazi yote at a very cheap price. Atakupenda, atakuwa engineer wako, atakuwa architect wako, atakuwa kila kitu ya unafikiria, atakupelekea approval na nini everything. So ina depending with which kind of a structure you erecting. Unajenga nini? Kuna vitu zingine ambazo hazihitaji all these people, kwa sababu zingine naye hawa watu wote I'm telling you ni pesa, ni pesa left, pesa right, pesa left, pesa right. By the time sasa hiyo bill of quantities yako inatoka sasa, ndio upeleke sasa hiyo project yako ikuwa approved, yeah, kwa city council, utapata umetumia hata 200 500K, na depend kama unajenga gorofa tuulize, utatumia hata a million.
Just kuapprove hizo vitu zote hizo, kwa sababu mtu wa structural engineering atakuitisha kama so, mtu wa mechanical engineering akuitisha kama so mbili, mtu wa architect pia bado akuitisha kama 50 ama so. Yani kila stage utaenda, ukienda kule kwa approval utaitishwa kitu kama so mbili. So hiyo kila stage ni do, ni do, ni do, ni do. These are the things inafikanga pale paka mtu ana give up na yani from yani wewe kuchora tu peke yake ishakuchokesha. Haujaanza hata kujenga, kuchora peke yake imeshakuchokesha, au watu wanakukulanga do. So these are the things pia lazima uunderstand kuwa as much as utaona unaibiwa, hizi vitu zote ni do. Mtu hakwenda university kusomea hizi vitu for free, so atakucharge. And these are the things wenye unapatanga unapigana na mzazi paka na mzazi ni kama anakuibia. Yeah? Then after hapo, kumbuka hujaanza hata kumwaga material kwa site. Sasa kwa material sasa ndio utajua ujui, kwa sababu utapata hizi bill of quantities vile zimeandikwa pale, zinaandikwanga na standard gauge, standard quality ya venye kanjo inataka, ndio waweze kuapprove kuwa hii nyumba yako inafaa ijengwe hivyo. But sasa utapata most of the time ukienda sasa in real sense kwa ground sasa kununua hizi vitu, utapata utatumia pesa half of whatever hao watu wamekuandikianga hapo. So this is where now hao mafundi wanakulanga. Unaona, ukishapata yule site manager wako hapa ndo anakulianga, kwa sababu pale machuma zimeandikwa zile ma D18 zile nono nono, ni kama unajenga Burj Khalifa, ni kama KICC ndio unataka kuamsha hapo, kwa sababu because of approval. Ikishaapproviwa hivi unaweza kutumia ile gauge sasa standard tu ile ya kawaida hapa chini. Mawe pia unaweza kutumia, kwa sababu hadi mawe unataka kuona unataka kutumia mawe gani. Usiende kutunulia mawe za kware zile zimevunjika vunjika za 10 bob. Unataka kutumia utumie zile mawe zile sijui mangapi mangapi zile mablock za 16. Unaona? So yeah, hivyo ndio zinakuanga. Watu ambao wamejenga hapa, tusaidieni na nanio, tusaidieni na hizo na akili yenu pia, tuone venye nakuwa. Kama ushawahi jenga, leta hiyo akili hapa uone, tuonyeshe pale ambao mafundi wanaingianga na ujanja za kuibia watu, kwa sababu hapo sasa ndo nakukulianga vizuri. Kama ujui utapata hujajua bado. Yeah, so hapo that's why nawaambia bado hujafika kwa kujenga. Sasa ndo uanze ukienda kumwaga lori ya mchanga pia, kwa sababu pale uliandika lori ya mchanga inatokanga 80K, na saa hizo wewe hujui kuwa lori ya mchanga ni 38K. Unamwaga kwako, anamwaga kwake moja, unamwaga kwako, mtu anajenga kwako na anajenga kwake at the same time. So hizi vitu ni poa sana, that's why nasema ukiwa unaweza kungojea ujenge kama uko hapo personal, umeenda home ni much better, but kama unajua una mtu pia trustee, mtu ambaye unaweza trust ati ya kusimamia hapo, my dear, utapigwa na stress ukufe. So afadhali tu ujenge wakati ambayo you are around there, kwa sababu hao watu wanaweza kufrustrate. Ile pesa watu wanakuitishanga kila siku ni pesa pesa pesa, nafika pale una block mpaka hata huyo engineer, hata huyo manager una block huko, kwa sababu umechoka na kuomba pesa na hauna real sense, hauna, umetoa yote, umejikamua, utakufa na stress na frustration. And this is the reason naambianga mtu ukionga huku usijenge na loan. Jipange, jenga, weka hiyo first floor, weka hiyo ground floor, hivyo weka mabati, tulia. Tena tafuta tafuta pesa or else utakufa na stress hapa. Mjengo haisongi, pesa imeisha, stress left, right and center. Yeah. Yeah, so anyway guys, share your opinion hapa, share your opinion hapa, tushare na watu ambao wameshaipitia hii stress.